Naomba tuwasaidie sana, tuwasaidie kuamsha hawa walioko hapa chini, waamshe waje washike upako na mtumishi wa Mungu ameachilia upako.
Tunamshukuru Mungu. Kwanza nishukuru kwa mwaliko wao. Wengine wangeweza kualika hata waganga wa kienyeji, lakini wameona mtumishi wa Mungu wanialike. Kwa kwanza hiyo ni nuru katika mpira, sio tu katika Simba.
Tulie upako ibada.
Hii tusiangalie Simba tu, ni nuru kwa mpira wa Tanzania, kwa sababu mipira mingi watu wengi wanajua kukimbilia madhabahu za waganga, lakini ukiona wanasema tunaita nguvu itakayotusaidia, tunaita mtumishi wa Mungu pia tunamwalika kwenye mchezo huu.
Watu wa ibada ya pili, turuhusu watu wa ibada ya kwanza wanapotoka, basi wakitoka na sisi watu wa ibada ya pili tutakuwa tunachukua nafasi.
Hilo ni jambo la baraka, wangeweza kuita mtu mwingine. Kwa mimi niseme Mungu awabariki viongozi wa Simba, wameonyesha nuru, wameonyesha mwanga kwenye taifa. Amen. Mungu awabariki kwanza msemaji wa Simba, kwanza kiongozi wao mwenyekiti, lakini msemaji pia. Mimi mwaliko kwanza nikiwa mbali kabisa, nilikuwa sikuwa Dar es Salaam, nikapata taarifa, nikasema moyoni mwangu hiyo ni nuru tu, na ni nuru ambayo imeingia kwenye mpira. Kwa hiyo tunawaombea, ushirikina lazima ufe na watu lazima waanze kutumia nguvu ya Mungu. Na tumeona wachezaji wengine tumewaombea, Mungu amewafanikisha mpaka leo wanaenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini hata Simba wataenda vizuri. Wao wakazane kufanya mazoezi na sisi tutakazana kuwaombea. Mungu awabariki. Nafikiri nimeeleza hapa, ninazo ratiba nyingi za kazi.
Mungu atubariki. Twende tuwaishe upako.
Kwa kama sitakuwa nimesafiri nitakuwepo. Lakini kama nitakuwa nimesafiri, nitakuwa nje ya ratiba ya hapa. Maana yake lazima wataenda wachungaji wangu. Nimesha waandaa wale ambao watakaoenda kwa kuniwakilisha. Kama vile viongozi wa mpira walivyoamua kuanza kualika viongozi wa dini, basi hata mashabiki wamtegemee Mungu. Tuamini Mungu. Waendelee kuwaombea wachezaji. Ni jambo la baraka. Kila mtu anahitaji dua itakayofanya Mungu amsaidie mtu